Jukumu la kwanza ni kuhifadhi rasilimali za asili na malikale, lakini jukumu la pili kuendeleza jamii inayoishi ndani ya hifadhi, na jukumu la tatu kuendeleza utalii. Lakini afande mkuu wa mkoa, kumekuwa na kutokuwiana kwa majukumu hayo yote matatu, na katika kutokuwiana kwa majukumu hayo yote matatu, kwa maana ya kuhifadhi lakini kuendeleza jamii, tafiti zikafanyika zikaonyesha kwamba ni muhimu sasa tukaangalia namna ya kuboresha maisha ya wananchi nje ya hifadhi. Na hiyo ilitokea kwa sababu wakiwa kule ndani ya hifadhi wanashindwa kufanya shughuli zozote za kimaendeleo, na hiyo ni lengo moja tu la kuendeleza jamii likawa linashindikana, kwa sababu ndani ya hifadhi hawaruhusiwi kujenga nyumba za kudumu, lakini hawaruhusiwi kumiliki vyombo vya moto kama pikipiki, na hawaruhusiwi kujenga vitu vingine kama kiwanda kidogo, kuingia na kutoka muda anaotaka, na kuna limitation nyingi, hawaruhusiwi kumiliki ardhi pia. Sasa vitu vyote hivyo ukiangalia afande mkuu wa mkoa, ni vitu ambavyo vinampelekea yule mtu asiweze kupata maendeleo. Kama mtu hawezi kumiliki nyumba yake nzuri, lakini pia hawezi kufanya shughuli za kibiashara ambazo anatakiwa kufanya, na haruhusi, kuna muda maalum wa kuingia na kutoka ndani ya hifadhi. Kwa hiyo vile vitu haviwezi kumpa uhuru ule wa kufanya maendeleo. Kwa hiyo mapendekezo yakawa yametolewa, ni vizuri tukawatafutia sehemu mbadala ambao wanaweza wakafanya maendeleo zaidi, lakini pia tukaendeleza na vile vingine kwa maana ya uhifadhi na utalii.
Kwa nifikishie salamu zangu za pongezi kwa timu nzima ya mamlaka ya Ngorongoro pamoja na mwenyekiti wa bodi General mzee wangu yule wa muda mrefu sana, lakini pia kwa katibu mkuu wa wizara yetu pamoja na mheshimiwa waziri mwenye dhamana ya maliasili na utalii. Mimi nakuwa na shida tu moja, kwa sababu bahati mbaya sina sehemu ya kuwa naongea naandika. Kwa hiyo mtu akiwa anaongea anavurugika kabisa. Yaani kwa sababu inabidi nifikirie afu ndio niongee. Lakini kuna wale ambao wamebahatika, watu wengine wanafikiri wanawapa afu nasoma. Kwa hiyo mngenisaidia huko nje watu wakaelewa kwamba kama huwezi kuwa msikivu basi angalau ukae sehemu tofauti na mazingira yetu. Jambo la pili ambalo nitaka niseme ni kwamba nyinyi katika shughuli zenu zinaenda kuboresha hata maisha ya watu pia. Si tu wale watalii wanaokuja, hata walioko kwenye mji wa Karatu. Kwa nimesema kule kwenye kikao kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, naomba tena niseme kwenu ya kwamba pamoja na taasisi zingine, lakini mfahamu Ngorongoro ni miongoni mwa taasisi tunaoitegemea sana sisi kama serikali ya mkoa kwa kichocheo cha kutoa elimu kwa wananchi, ili wananchi wawe sehemu ya utalii na wananchi wawe sehemu ya matokeo chanya ya Daktari Samia Suluhu Hassan kutangaza utalii kutoka nje. Tumetoka sasa hivi kuangalia kwenye hoteli hii ya kitalii kubwa iliyopo hapa Karatu. Nimeongea na wafanyakazi pale, wajue ya kwamba wao ndio wamekabidhiwa dhamana ya kutambulisha tabia, huruka na utamaduni wa taifa letu kwa namna wanavyokutana na mteja na kumhudumia. Kwa hiyo wafanyakazi wote walio kwenye mahoteli yote ya kitalii kwenye mkoa wetu wajue wana hiyo dhamana. Kuanzia reception aende kwenye huduma anazozipata pale chumbani, kama ni usafi wa chumba, kama ni kuhakikisha kwamba tapu zile mafundi maji yanapatikana, kama AC iko sawa, aende jikoni kule kwenye chakula kule, waiter atakapompa ombi la huduma yake, manake wana jukumu la kujua hivyo. Kwa hiyo ningeomba tujue kabisa kwamba mawazo mtakayokuwa nayo ambayo mtahitaji political will ya mkoa na ya wilaya, sisi tutakuwa tuko tayari kushikamana na nyinyi ili kuhakikisha kwamba tunawashawishi wananchi, tunawapa elimu wananchi. Kwa kweli jambo hili wanaliona ni la kwao, wasibaki tu kuona ya kwamba utalii ni wa TANAPA, wa Ngorongoro, wa TAWA, sijui si wa mkuu wa mkoa, si wa Rais Samia. Ifikie hatua kila mwananchi aone kwamba utalii ni hazina yetu. Kwanza imeasisiwa na Mungu mwenyewe kwa kutuumbia wanyama. Hata hiyo Ngorongoro Crater ambayo tunajivunia nayo, sio kwamba sisi tulitoa michango kama taifa tukasema tulete mchanga hapa tuchimbe ili liwe shimo tu.
Ni Mungu mwenyewe ndio ametupa upendeleo huo. Hata mlima huo tunaojivunia wa Kilimanjaro kote, hata ukienda Arusha Park, koko, hata hiyo Serengeti, hata kuhama kwa wanyama ni namna ambavyo Mungu alidesign sisi katupa nafasi ya kuwepo. Kwa hiyo tuna jukumu la kutambua, la kuendeleza katika utunzaji na kuelimishana ili wote tuone tunanufaika kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo nyinyi ndugu zangu Ngorongoro, tunazidi kuwapongeza kwa malengo makubwa mlionayo. Kuwapata watu 750,000 sio jambo rahisi. Ukipiga kwenye sensa ya mwaka 2022 ukaangalia takwimu za wilaya yetu tu ya Karatu hapa ni watu 280,000 na kitu. Sasa piga mahesabu watu 750,000 ni idadi kubwa sana ya watu. Na mmejipa malengo ya kwenda mpaka kwenye milioni 1.5, mnataka kuongeza mapato mpaka kwenye bilioni 200. Kwa hiyo ni effort kubwa ambazo mtatakiwa kuzifanya. Tunaomba tushirikishwe sisi kama wananchi na wadau wakubwa wa sekta hii ya utalii kwenye mkoa wetu, ili tuwape nguvu ya kufikia hayo malengo, ikiwa pamoja na kutunza mazingira. La mwisho ni maamuzi yenu ambayo nayo ni sehemu ya kuwashukuru kuamua kutoka sasa kwenye eneo la hifadhi kuja nje ili kutokuendeleza shughuli zinazoweza kukinzana na mazingira yenyewe na kuwanyima wananchi fursa ya kukua, kwa sababu kama kweli unakaa ndani ya mbuga, ndani ya hifadhi, huwezi kujenga, huwezi kufanya chochote kile cha maana, unabaki na zile shughuli zingine ambazo pia utakuwa na mimea ambayo umetumia neno zuri sana, mimea iliyovamia, mimea vamizi. Sasa mimea vamizi maana yake mmefanya maamuzi sahihi na sisi tunaunga mkono, na imani kabisa Daktari Samia Suluhu Hassan atakapopata nafasi ya kuja kutembelea mkoa wa Arusha, tutatamani pia tumuombe afike makao makuu hii, na ikiwezekana wakati jengo limekamilika basi aje tu atuzindulie, kwa sababu kwa kweli sina maneno mengi mazuri ya kusema, lakini utalii umetiwa chachu na hamasa kubwa kwa maamuzi yake ya kuamua yeye mwenyewe kusimama mbele kama guide ambaye anawaonyesha si tu wa Tanzania na dunia ya kwamba you guys look, hii ndio treasure nilionayo, huu ndio tajiri nilionao. Na tutakuwa watu ajabu sana kama hatuwezi kumuona na kumuunga mkono, kwa sababu hafanyi kwa faida yake. Mtu mmoja kwa anatania jana anasema ni anaitwa John Marekani katika ile timu, anasema nyinyi mna madini, lakini kwa taifa yako madini kuna siku yataisha, lakini utalii mlionao ambao Mungu hawajalia kuanzia kwenye mlima mrefu mpaka kwenye utalii wa kudive huko, watu ukienda Mafia kule, ukienda Zanzibar kule kuna fukwe. Hasa nyinyi mmebarikiwa, mna kila kitu. Na kwa kweli mimi naungana naye kwamba Tanzania sisi sio taifa maskini. Shida yetu kubwa tu ni kuziona fursa na kuziwekea maanani. Na watu wengi katika nchi yetu hii si kuna tatizo gani? Yaani umbea una nafasi sana kuliko mambo ya maana. Yaani kuna mtu ukimuuliza habari zake zinazoweza kumpa yeye mwenyewe maisha hazijui, ila habari za watu wengine ai. Hasa ni jambo ambalo nafikiri viongozi wa dini inabidi watusaidie tu kutuombea na kulikemea, kwa sababu kwa kweli tungeweza kuweka nguvu hata ile eneo tu la utalii. Fikiria wewe, fikiri mama akatuanzishia, sasa hivi tunaona matokeo. Sasa tunatamani kuona watu wanakuja wengi zaidi Karatu kuwekeza hoteli, Arusha pale kuwekeza, kwa sababu wageni wapo. Na tunatoa kilio, jamani, acheni kufanya biashara ya copy and paste. Unakuta mtu huyu kafungua kibanda cha anaweka frame, naye huyu anaweka frame, anaweka frame, anaweka frame. Alafu mwisho wa siku biashara ya frame hailipi, anaanza kusema unaenda kutafuta mganga, unaliwa hela yako tu bure. Lakini tunahitaji sana, ndio nasema kwamba nyinyi mkikaa na ndugu zetu wa TANAPA na wadau hao wa utalii hawa, hoteli hizi zote, tour guide, watu gani, tukatengeneza plani na mkakati sasa wa kwetu. Hii vision kubwa ya rais hii hapa. Anataka twende tuwe na wateja milioni 5. Anataka mapato yaongezeke, twende kwenye bilioni karibia 8 mpaka 10 USD. Sasa sisi huku chini tunajipangaje kuhakikisha kwamba ndoto na maono ya Daktari Samia Suluhu Hassan yanatimia?
Ili na watu wetu mpaka huku chini huku mpaka mtu wa bodaboda aweze kuelewa. Mimi nawapongeza sana Zanzibar. Zanzibar uelewa wa utalii ni mkubwa sana kwa wananchi. Yaani unaweza kukutana kijana hivi akakusimulia na kuonyesha Ngome Kongwe ni wapi, pale kuna kitu gani. Hapa kwetu, ai. Yaani ukimuuliza mtu anasema wapi? Kwanza anaweza kukuelekeza hapa ukapotea hata. Alafu yeye mwenyewe akakuelekeza eneo ambalo hajawahi kulifika na yeye mbona umeniambia, kwa sababu mimi kuna mtu aliniambia. Hata yeye mwenyewe hajui. Kwa hiyo tunatamani pia mtusaidie tutengeneze a proper program ya kucreate awareness mkoa mzima wa Arusha. Yaani hata ukikutana na mtoto wa darasa la 7, ukikutana na bodaboda, mama ntilie, muuzaji wa vinyago, nguo za Kimasai, mchoraji, anakuambia Arusha mkoa wetu una 1, 2, na anajua mpaka na kilomita. Kwamba kutoka hapa kwenda sehemu fulani ni umbali wa kilomita kadhaa. Kituo gani cha taksi au cha daladala mtu anaweza akaenda akapanda na aka. Tukiwa na hizo taarifa kwa wananchi wetu wakizielewa, mimi nakwambia utashangaa utalii utakavyokuwa. Kwa sababu uelewa huo utatupelekea pia kwenda kwenye vyombo vya habari, utatupelekea kwenda kujibu kwenye mitandao ya kijamii. Juzi hapa wakati nimekaa na wale wageni wameniambia kitu kimoja nikashangaa sana. Wanakuambia kuna website moja ziliandikwa taarifa kwenye taifa lao juu ya taifa letu mbaya kweli. Alafu walioandika imebaki kwenye website, maana ile nchi hawawezi kuja kwa sababu kuna taarifa wamepewa. Nimekuja kuchunguza, kumbe ni mkakati tu wa nchi fulani ambao zimewekwa zile taarifa. Sasa unaweza ukaona jinsi ambavyo watu walivyo. Bahati nzuri daktari mmoja akasaidia, akatoa taarifa, zikaripotiwa kwenye ubalozi wa ile nchi. Ule ubalozi wa nchi ukawasiliana na ile taasisi, wakaziondoa.